Wanawake TV.
Ninachotarajia ni kwamba maoni yatakayotolewa kwenye jukwaa kama ilivyokuwa kwenye jukwaa iliyopita yatatumika katika mchakato wa bajeti ya mwaka wa fedha unaofuata. Kwa hiyo, nawaomba washiriki wote kutoa maoni na mapendekezo kwa uhuru ili tuweze kuboresha zaidi sera zetu za kodi na uwekezaji nchini. Ukweli ni kwamba bila uwekezaji endelevu hakuna kodi. Narudia tena, bila uwekezaji ambao ni endelevu hakuna kodi. Kwa hiyo hiyo moja, lakini pia mawaziri wa fedha mlioko hapa, nanyi nawasihi sana mzingatie ushauri wa sekta binafsi na walipa kodi wote, ili wadau waliopo hapa na wanaofuatilia tukio hili wasione ushiriki wao katika jukwaa hili kuwa ni bure. Na ninawaomba sana viongozi wa serikali tuwe wanyenyekevu, tuwasikilize walipa kodi wetu, tuwasikilize wawekezaji, tusikilize na mapendekezo yao na tuyazingatie. Napenda pia kuwashawishi kwamba michango yenu ijielekeze katika kuibua njia ambazo ni bunifu zitakazosaidia kuongeza mapato ya serikali zote mbili, SMT na SMZ, lakini bila kuumiza wafanya biashara na wawekezaji.
Tunaona umuhimu huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, wa kuongeza nguvu katika ushirikishwaji huu, kwa kuwa bado tunakutana na changamoto katika masuala ya kujenga uchumi na kukuza ukusanyaji wa mapato ya ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mfano, ulipaji wa kodi kwa hiari, hasa matumizi ya mashine za kielektroniki na utoaji risiti bado ni mdogo na unakumbana na visingizio vingi mno. Kwa mfano, kuna wakati kutoa risiti kunatumika kama discount, yani punguzo kwa muuzaji wa bidhaa anapotaka kumuuzia mnunuzi kwa bei nafuu. Mnunuzi anapoulizia bei anapewa kwamba kama unataka bei yenye risiti, bei yake ni hii, ambayo bei hiyo inakuwa juu kuliko anapopewa bei isiyo na risiti. Kwa namna nyingine, anaongozwa kukwepa kodi kwa kupewa bei isiyo na risiti na bei hiyo kutumika kama punguzo la bidhaa hiyo.
Serikali moja kwa moja ama kupitia sheria ambazo zilikwenda bungeni, tumeshafanya mabadiliko na maboresho ya kisera, kisheria, kikanuni yanayohusu kodi na yasiyohusu kodi katika maeneo 665. Naomba nirudie, tumeshafanya maboresho na mabadiliko ya kisera, kisheria, kikanuni. Katika maboresho hayo yapo 665 katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, mwaka 2019 mpaka mwaka 2023. Katika maboresho hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, maboresho 416 kama asilimia 64 hivi yalilenga kuweka mazingira bora ya biashara na uwekezaji nchini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika maboresho yote hayo, maboresho 460 kati ya maboresho 665 yamefanyika kati ya mwaka 2021, 22 na 23. Takriban asilimia 70 ya maboresho yamefanyika katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Kwa hivyo kama ni msukumo wa kuweka mazingira bora ya uwekezaji na biashara, na kwa uchambuzi ambao tumefanya, nchi yetu kwa sasa ipo katika mazingira mazuri zaidi katika historia ya nchi hii.
Wanawake TV.